Tumepewa dawa ya vita vya kiroho. Tusome pale kabisa nyumbani kwetu, tutaelewa kitabu cha Waefeso 6:11 18 pale. Na katika maisha ya kiroho, ya kimwili sasa, ndugu yangu, tafadhali tujitahidi tuwe na mwenendo ulio bora. Yaani tuwe waaminifu mu mengi na mu machache, ili adui asitunase mu mitego yake. Tu tunajitahidi, tu tunakuwa punctuel. Yaani wakati tuko na ma-appointment, ma rendezvous, wala kwenda kanisani, wala tuwe tunakuwa kwa wakati. Tu tunaenda kwa wakati ili tusinaswe sana, anza tuletea opposition yake. Yaani pia tujikaze tu tunakuwa na order mubinye tuko tunafanya. Maki vitu vyetu hivyo vinapangiwa sawa sawa. Tuwe tunakuwa wasafi, ndugu zangu. Wasafi katika mambo yote, tujitahidi. Kama ni wanawake, yani mavazi ya ndani iwe na kuwa safi. Kama ni wa baba wanaume, mavazi ya ndani, shosete, mavazi ya ndani iwe inakuwa safi. Sababu unapigwa vita, unawindiwa, na sio wakati wa vita tu, lakini na wakati wa maisha ya kawaida. Niwape mfano moja. Walikuja kutuambia siku moja watu fulani walikuwa katika kikundi wakafanya ajali. Walipofanya hiyo ajali, walifika wakawabeba kwenye hospitali, wakawavua mavazi yote yote. Walipokujisikia vizuri, hiyo mavazi walikuwa wakistoki kwenye chumba moja hivi. Wakawatia hapo, wakawapanga ili kila mtu apate kutambua nguo yake wala kitu yake. Wanaanza onesha ya nani, ya nani. Na waambia jameni, aparamaza mingi zilibakiaka pale sababu ya haya, zimo zinakatika, zimo zinavunda, zimo ziko buchafu. Yaani tujitahidi sana mambo madogo madogo tuonekane, tuwe vraiment, tuwe honnête, tuwe yani sijui, tujikaze, mwenendo wetu uwe sambamba, kuwe kuwa jirani, kufamilia, maki tujitahidi sana tena sana. Itatusaidia sababu vita ni vikali sana na tunawindiwa sana. Opposition iko mingi, unaenda hivi kuna sikia na kukokota hivi, biko na kutafuta munjia zozote zile. Ujitahidi, ujikaze sana. Anapokutafuta asikupate, ashindwe, akose maneno adui wa nafsi yetu. Mungu atubariki.